Kwa jina naitwa Lulu Mahai, natokea Taasisi ya Taaluma za Jinsia, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuko hapa leo kwa ajili ya uzinduzi wa ripoti ambayo inawahusu wababa wa Kitanzania na nafasi yao katika masuala mazima ya malezi katika familia. Umeniuliza swali kwa nini nimesema utafiti umekuja wakati mwafaka. Utafiti umekuja wakati mwafaka kwa sababu juhudi kubwa na juhudi nyingi zimeelekezwa hasa kwa mtoto wa kike na wanawake, na wanaume kwa kiasi fulani hatuwezi kuwaacha nyuma. Kwa hiyo mtandao ambao umesaidia kufanikisha kuandaliwa kwa hii ripoti, yani mtandao wa wababa MenEngage, umeona ni wakati mwafaka wa wao kuungana pamoja na kutoa taarifa ambayo itampa nafasi mwanamme kuchukua nafasi yake kama baba katika masuala mazima ya malezi ya watoto katika familia, kwa sababu jamii katika ujumla wake inatambua na inaelewa kwamba baba ana nafasi ya kwenda kutafuta kipato na kukileta na kukiweka mezani, lakini tunasahau kwamba baba huyu huyu ni mlezi katika familia, na baba huyu huyu asipotumia nafasi yake vizuri kumsaidia mtoto wa kike au mtoto wa kiume kukua, anamnyima uhuru, anamfanya asikue kisaikolojia, tunamjengea hofu, anakuwa hajiamini. Lakini baba anapokuwa amesimama katika nafasi yake katika familia, anamsaidia mtoto kujitambua, kujielewa, na wakati huo huo anasaidia katika kupambana na ukatili wa aina yoyote wa kijinsia.
Naitwa Koshuma Mtengeti, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Utu wa Mtoto CDF. Kwanza leo kabisa tunayo furaha kubwa sana kuzindua utafiti huu wa hali ya ubaba katika nchi yetu, na tunatambua kwamba nafasi ya mwanaume katika jamii na sasa jamii ambayo ina mfumo dume kama ya kwetu. Utafiti huu tunatarajia kwamba kwanza kabisa utaleta chachu kwa wanaume kutambua nafasi yao katika jamii, lakini vile vile wanaume kuweza kuchukua hatua mbalimbali. Tunatambua kwamba ukiangalia ukatili dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya watoto, watu wengi wanaosababisha ukatili huo ni wanaume. Lakini vile vile hata ukiangalia utelekezwaji wa familia, wanaume wengi wanatelekeza familia kuliko wanawake. Hasa utafiti huu unatuonyesha umuhimu gani hasa wanaume warudi kama kioo cha jamii, lakini pia warudi katika kuhakikisha kwamba familia zinakuwa bora, na mwanaume ni kioo cha jamii kama vile atasimama akiwa kama baba bora katika familia, na tunatarajia kwamba kutakuwa na familia bora sana kama wanaume watabadilika.
Sawa. Unadhani labda uwepo wa utafiti labda utaleta nani gani katika mtazamo gani chanya katika ngazi ya familia pamoja na kijamii?
Kitu kimoja kikubwa sana ambacho kimeonekana kwenye utafiti huu ni jinsi gani pale ambapo mwanaume anabadilika na kuweza kuchangia vizuri kwenye familia, ikiwa ni pamoja na kwenye malezi ya watoto, lakini kuhakikisha kwamba watoto wanasindikizwa hospitali, lakini pia support wake zao kwenye mambo mbalimbali. Inaonyesha jinsi gani ambapo familia inaanza kuishi kwa amani.
Jina yangu naitwa Mwajuma Magwiza, mimi ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya jinsia, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii. Ukiangalia huu utafiti, pamoja na kwamba ni mdogo, haukupita kwenye maeneo mengi ya mikoa mingi tuseme, kama ambavyo mlisikia wachambuzi walivyokuwa wanasema, lakini ukiangalia maudhui yake yanalenga moja kwa moja kuhamasisha malezi chanya. Nikisema malezi chanya, malezi sahihi. Na tukisema malezi sahihi, maana yake ni malezi ambayo ni jumuishi, baba na mama wote wanashiriki. Tumeona hiyo shida, lakini shida hii imekuwa kubwa. Pengine pale mwanzo miaka hiyo zamani hatukuiona kubwa sana, kwa sababu akina mama tulikuwa tunabaki zaidi nyumbani na tulikuwa tuna shughuli za kiuchumi za pale pale nyumbani. Lakini imefika mahali sasa tumejengewa uwezo na sisi tunazalisha, tunafanya shughuli ambazo zinachangia uchumi kuanzia wa familia mpaka wa taifa. Kwa hiyo baba na mama wote tunatoka nyumbani. Sasa kama wote tunatoka nyumbani, lile jukumu la malezi tumejikuta hatuna mahali tulipoliweka vizuri. Kwa hiyo sasa ndo unaona haya matatizo ya vitu vingine yanayotokea. Watoto wanabaki peke yao nyumbani, hakuna usalama, wanabaki na mfanyakazi wa nyumbani ambaye na yeye pengine hana utaalamu sana wa kutoa malezi sahihi yale ambayo baba na mama wangeyatoa. Lakini ukiangalia pia usalama wa watoto nyumbani sio tu kwa msichana wa kazi, lakini pia hata kwa hatari mbalimbali, kwa sababu hawezi kuwa anaangalia watoto alafu anafanya kazi nyingine za nyumbani zile ambazo mama angekuwa hazifanyi.
Sasa naiona kama huu utafiti umeongezea mambo fulani ya msingi kwenye programu mbalimbali na ajenda mbalimbali za taifa ambazo tayari zipo, zimeanza kutekelezwa. Kwa hiyo hii study inaweza ikaongeza baadhi ya mbinu za utekelezaji wa zile ajenda na programu mbalimbali ambazo tayari taifa imeziandaa na zipo. Tunazo ajenda mbili. Moja ni ajenda ya kuwekeza kwenye afya na maendeleo ya vijana wa rika balehe. Ukiangalia hiyo ajenda ina maeneo makuu ambayo yanagusa haya maeneo: kuwajengea uwezo watoto kubaki shule, yani kuweza kukamilisha masomo. Ukiliangalia hilo linasaidia watoto wetu wa baba na wamama kuhakikisha watoto tunawalinda wanaanza shule na kumaliza bila kupata changamoto za kukatisha masomo.
Kwa majina naitwa Dr. Hezron Zakaria Onditi, ni mhadhiri na mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Kampasi ya Duce, na niko katika idara ya saikolojia ya elimu na mitaala. Katika utafiti huu ambao tuliufanya ulikuwa unahusu ushiriki wa akina baba katika malezi, katika kuhamasisha usawa wa kijinsia katika jamii na vile vile katika kuzuia ukatili dhidi ya akina mama na watoto. Katika utafiti huu tulifanya katika mikoa 9, ila matokeo yake yapo matokeo ambayo ni mazuri, yanaonyesha jinsi ambavyo akina baba wanashiriki katika hizo shughuli. Mfano, katika malezi wakati wa ujauzito, utafiti umeonyesha ya kuwa wababa wengi wana mwamko wa kushirikiana katika malezi ya mama mjamzito. Wamekiri ya kuwa wanakwenda nao hospitalini, wanawasaidia kwenda clinic, na hili ni kutoka kwa kina baba tu. Hata akina mama nao wamekiri ya kuwa kweli wanaona akina baba wakiwapeleka hospitali. Ilawaji kuna wengine bado hawana huo mwamko, lakini wengi wameonyesha ya kuwa akina baba wameamka. Katika maeneo ya vijiji unakuta ya kuwa akina baba ukiwauliza wanasema siku hizo hospitali ziko karibu, kwa hiyo naweza nikampeleka mama nikarudi, tofauti na zamani. Kwa hiyo hii inatuonyesha ya kuwa juhudi za serikali za kujenga mahospitali, miundombinu ya kiafya inaanza kusaidia katika kuwashirikisha kina baba katika haya masuala ya kukomeza ukatili au kushiriki katika malezi. Kitu kingine ambacho tena tumepata katika utafiti inahusiana na malezi sasa ya watoto baada ya mama kujifungua. Utafiti umeonyesha akina baba wanashiriki wakati wa ujauzito, lakini baada ya mama kujifungua jukumu kubwa la malezi bado limebaki kwa akina mama. Bado limebaki kwa akina mama. Na akina baba wengi wanafanya majukumu tu, kazi za kawaida, kuwalipia watoto ada, kuangalia labda watoto wamekula, lakini majukumu mengine ya kawaida, sijui kuangalia mtoto, labda kumwogesha mtoto, kumvalisha mtoto nguo, kukaa na mtoto muda mrefu, bado akina mama ndo wanafanya hii shughuli ya malezi ya mtoto, ila akina baba wanafanya mambo mengine ambayo ni ya kijumla. Na hii inatokana na mtazamo wa jamii. Mtazamo wa jamii. Watu wanasema mzee mwenzako akija kukuona unacheza na mtoto, unambadilisha mtoto diapers zile, ile tunazitaja zile pampers, jamii itakuonaje? Kwa hiyo unakuta kina baba wengine wanaogopa kwa sababu ya mila, desturi na tamaduni. Lakini haja ni kuwa akina baba washiriki katika haya malezi ya watoto kwa ujumla wao. Kitu kingine ambacho tumeona vile vile katika utafiti kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia. Usawa wa kijinsia. Kuhusiana na swala la usawa wa kijinsia, bado jamii inatoa taarifa ambazo ni mkanganyiko kidogo. Kuna wale ambao tayari wanahamasisha juu ya usawa wa kijinsia, akina baba ambao wako tayari kuwashirikisha akina mama katika kutoa maamuzi, kuwashirikisha akina mama katika masuala ya kiuchumi, kuruhusu wake zao au akina mama kushiriki katika masuala ya kisiasa. Lakini wako wengine ambao bado wanasema mama anatakiwa akae nyumbani na afanye kazi za nyumbani. Ila katika swala la kazi bado tumeona katika utafiti huu ya kuwa kuna akina mama na akina baba ambao sasa hivi nao wote wanakwenda kazini. Kwa wengine wote wanafanya kazi. Changamoto ya hiyo sasa ambayo utafiti imeibua, baba anapokwenda kazini, mama anapokwenda kazini, kazi ya malezi ya mtoto inakuwa ni kazi ya nani? Kwa hapo ndo kuna changamoto katika jamii. Kadri ambavyo akina mama wanahamasishwa na wanajengewa uwezo, ndivyo wanavyofanya kazi. Kwa hiyo ni jukumu sasa hivi la serikali kuhakikisha ya kuwa mpango mzima wa malezi ya watoto Hususan kwa wale akina dada wa nyumbani au wale wanaobaki na watoto, kuna kuwepo na mpango wa kuwasaidia namna ya kufanya malezi, kwa sababu wao ndo wanabaki na watoto. Mama anatoka, baba anatoka, mtoto bado ni mdogo. Kwa hiyo kama hatutawasaidia wale akina dada, kwa sababu wao ndo wanakuwa na watoto, hatutakuwa na taifa yenye maadili tunayoyataka, kwa sababu wanaolea watoto sio wazazi wao katika maeneo mengi. Kwa nafikiri haya yote ni masuala ya kuzungumzia na jamii iweze kutambua haya. Ila watu kama NGO na serikali jitihada zao zimebainika wazi ya kuwa wanafanya kazi kubwa, ila kazi zao kutokana na utafiti huu hazijafika katika maeneo ya kijiji. Kwa hiyo kule vijijini bado wanahitaji NGO na serikali ifanye juhudi kubwa sana kwa watu wanaokaa katika maeneo ya vijiji ili wapate mwamko na jinsi ya kushiriki katika malezi na ushiriki katika kukuza masuala ya kijinsia katika jamii kwa ujumla.
Sawa, labda huu utafiti labda umefanyika kwa watu wangapi na maeneo mangapi, labda mikoa mingapi, wilaya ngapi, na pia methodology gani mlitumia?
Huu utafiti huu umefanyika mwaka jana na tumeufanya karibia miezi, tumeanza huu utafiti mwezi wa 8 mwaka jana. Mwezi wa 8 mwaka jana. Ripoti za awali zilianza kutoka mwishoni mwa mwaka jana, lakini rasmi sasa ndo utafiti umekamilika. Na huu utafiti ulitumia sana sana ulitumia maswali ya kuwauliza wananchi. Yani tulikuwa tunawauliza maswali na wanatoa majibu tofauti na hojaji. Kuna hojaji ambazo tulikuwa tumeziandaa kwa kuzitumia. Kwa Kiingereza tunasema ulikuwa ni qualitative, haukuwa utafiti ule wa quantitative. Kwa hiyo utafiti huu umefanyika katika mikoa 9 Tanzania Bara. Mikoa 9 Tanzania Bara, tumefanya Mara, tulikuwa Mwanza, tumekuwa Kagera, tumefanya Shinyanga, tumekuwa Dodoma, tumekuwa Arusha, tumefanya Tanga, tumefanya na Dar es Salaam. Kwa hiyo mikoa 9. Katika hiyo mikoa 9 tumekwenda wilaya 13 ambazo tumefanya utafiti. Na jumla ya watu walioshiriki katika utafiti huu tulikuwa tuna jumla ya watu 63. Kati ya hawa 63 tuliwachagua kwa kutumia vigezo: akina baba wenye watoto 26, akina mama wenye watoto 26. Then tukahoji na wale wenzetu wa NGO, nao tuliwahoji karibia NGO 5 zinazofanya kazi katika hayo maeneo, na vile vile tulijumuisha na serikali, maafisa wa serikali kutoka Wizara ya Afya karibia 5, nao walishiriki katika utafiti huu. Kwa hiyo hiyo ndio methodology ya jumla iliyotumika katika utafiti huu.